Katika akhlaq za Mtume watukufu wa Islam na katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujitahidi kutosemana na kujitahidi kuzaniana Kheri. Katika kitabu cha Imamu Ahmad al-Musnad kutoka kwa Abi Tufail anasema jamaa mmoja alipita kwenye kikao, watu wamekaa, akawatolea salamu, akamuitikia salamu, akaendelea zake, akapita akaenda. Mtu mmoja katika kikao wakati wa Mtume, sio wakati wetu sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Mtume. Nasema hivyo wakati wa Mtume kwa sababu kisa kitakushtua kidogo. Yani unaweza kusahau ukajua labda ni wakati wetu, labda kimetokea hichi kisa Kongo. Hichi kisa ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawapitia watu wamekaa kwenye ligala, na wakati wa Mtume alikuwa ligala, ndio watu walikuwa wanakaa kikao. Naam, ni wanadamu na wenyewe kama hivyo wakati wetu tunaweza tukaikaa sehemu tumekaa, inaweza kuwa ni barabarani, nje. Kawapitia mtu kawatolea salamu, alipotolea salamu akaendelea zake kama kawaida. Kisu kiona watu walikusanyika, tutolea salamu, piga hatua, anaenda zake mbele. Mtu mmoja akaibuka kwenye kikao akasema neno hili, wallahi inni la ubghidhu hadha fillah, wallahi mimi namchukiaga huyu jamaa kwa sababu ya Allah. Kwenye kikao, mimi namchukia huyu jamaa kwa sababu ya Allah. Watu wa kikao walikuwa wameishi kwenye madarasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanajua kama hayo ni majanga. Mmoja akajitolea akasema, bisa wallahi ma qult, ama wallahi lanubianna. Akaambia wallahi umesema neno lichafu libaya, na nitamfikishia habari, nitamwambia. Kasimama kabisa na kamfuata yule jamaa, kamtemea yote, kampa yote. Jamaa aliposikia kweli, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtaki. Kaambia Mtume, mimi nilipita kwenye kikao fulani, palikuwa fulani unajua, lakini pakatoka mtu akaniambia, amesema kama ananichukia kwa Allah, kwa sababu ya Allah. Ananichukia kwa sababu ya Allah, maana yake mimi ni mtu mbaya, mfanya maasi, mpaka nichukie kwa sababu ya Allah. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniite, umwite, tufanye kikao, tuulize, huenda mimi ni mwanadamu nimekosea, nielekezwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam fi'lan akamuitisha, akawakaza, akamuuliza, ni kweli uliyasema kwanza haya mambo? Fatabayanu. Akasema kweli nimesema. Kwa nini unamchukia? Akasema mimi na hoja zangu. Ya kwanza, huyu jamaa sijawahi kumuona na sali isipokuwa hii sala ya faradhi ya kawaida, kila mtu anaisali hii, hata watu wa ofisi wanaisali, basi watu wema tu. Yule mtu akamwambia Mtume, sawa, la nikamata huyu jamaa, lakini muulize sasa, je, aliwahi kuniona hii sala? Amewahi kuniona hii sala na isali kinyume na wakati wake? Je, aliwahi kuniona na tawaza vibaya haraka haraka bila kutulia? Je, aliwahi kuniona na dokoa dokoa hii sala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ni hivyo ulimwahi kumuona anafanya upungufu huyo? Akasema hapana, hapana. Akasema hoja yangu ya pili, huyu mtu sikuwahi kumuona na swaumu isipokuwa hizi swaumu za kawaida tu, hii swaumu ya Ramadhani kila mtu anaiweza. Akamwambia Mtume, sawa, ni kweli swaumu zingine zinipiga chenga za sunna, lakini niulizie naye aliwahi kuniona naifanyia upungufu? Fasalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala la. Mtume akamuuliza akasema hapana. Mtume akamwambia ule jamaa akaendelea kutoa hoja. Hoja yangu ya mwisho ya tatu ajitetee na yenyewe, hata sadaka hatoaki, labda zaka. Anza katoa, sababu zaka na nyisi ya kawaida tu, mtu si lazima, ni wajibu, anaogopa asipigwe vita. Mtume, muniulizie, aliwahi kuniona hata siku moja nimeificha? Sinaweza nikaificha. Aliwahi kuniona naificha? Sinaweza kaacha kuitoa. Mtume akamuuliza, ewa, na uliwahi kumuona anaficha hata mwaka mmoja? Akasema hapana. Fazajarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waradda i'tibara akhihi biqawli. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kikao akamkaripia yule aliyeteta, akamwambia hili neno, qum in adri la'allahu khayrun mink, qum in adri la'allahu khayrun mink, simama simama, huenda huyo ulimteta ni bora kuliko wewe. Simama, huenda huyo ulimsema ni bora kuliko wewe. Mtukufu Islam, mafadu hadhihi qissa, miongoni mwa faida za hichi kisa ni ambayo ni faida yetu ya leo, ma ahrana bihusni dhanni bi ikhwanina, tu tunajitahidi kuzaniana Kheri, wa shi'aruna, na jambo ambalo tutakuwa tunaishi nalo kwenye macho yetu, ma nadri la'allahum khairun minna. Yani ukitaka kumsema mtu ma nadri, sema huenda aanza kuwa ni Kheri kuliko mimi, ni bora kuliko mimi. Ukitaka kumsema tu mtu, kumbuka hilo, huenda ni yeye ni bora kuliko mimi. Na ndio maana mshairi wa Kiarabu ametamka maneno makubwa, fama abbara al-insanu an fadli nafsihi bimithli i'tiqadi al-fadli fi kulli fadili falaysa min al-insafi an yadfa'a al-fata yada an-naqsi anhu biintiqasi al-afadili. Haya maneno tasema Kiswahili, lakini ataomba hata Kiswahili chenyewe kisherehesha, maana maneno makubwa kweli ya kielimu, kibusara. Eti fama abbara al-insanu an fadli nafsihi, mwanadamu hajawahi kutamka fadhila zake kama kukubali fadhila za wenye fadhila. Haya maneno makubwa kweli, yanaomba sharh hata kwenye Kiswahili. Hajawahi kutamka mwanadamu fadhila zake, hujawahi yani tuweke maneno kwenye Kiswahili cha kawaida. Hajawahi mtu kujisifu kama atakaposifu wenzake wenye sifa. Yaani maana yake anataka kumaanisha hivi mshairi, ukitakaga wewe sifa zako zijulikane, usingoje kwenda kujisifu. Wewe watu ambao wana sifa zao wape, watu wenye wako na mambo yao we wape, waseme yale mambo yao mazuri. Kisha kaendelea asema, si katika uadilifu hata mara moja kutaka kuficha dosari yako kwa kufichua za wengine. La ilaha illallah. Yaani kuna watu wako na tabia, yaani yeye anataka kuficha ya kwake ndio anaanza kusema za wengine ili waikalie za wengine yake isahaulike. Yuko mmoja katika maimamu wakubwa wa kisalaf anaitwa Bakr bin Abdullah, alikuwa anasema hili neno, subhanallah, hili neno nilikuwa nilitafuta sana zamani, lakini leo nimeliangukia kwa maajabu tu kwenye kitabu. Neno likubwa sana Sheikh. Eti in raaitu man huwa akbaru minni sinnan qultu sabaqani bil imani wal amali salih fa huwa khairun minni. Mimi tabia yangu nikimwona mtu namshinda umri, huwa anakuwa nasema huyu mtu amenitangulia kwenye imani na vitendo vizuri, basi huyu mtu ni bora kuliko mimi. Wa in raaitu man huwa asgharu minni faaqulu sabaqtuhu ila dhunubi wal maasi fa huwa khairun minni. Na hata nikimwona mtu ambaye namshinda umri mimi, nasemaga kwamba mimi nimtangulia kwenye madhambi na maasi, basi ni bora kuliko mimi. Maanake yeye kila siku hakuna bora kuliko yeye. Hivyo ndio unastahili kuishi. Ishi, yani kila mtu unaona kama ni bora kuliko wewe. Akiwa mkubwa ni bora kuliko wewe kwa sababu ana vitu vingi vizuri amekutangulia. Akiwa mdogo ni bora kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu umetangulia kwenye madhambi. Na hii ndio jinsi walivyoishi maswahaba wakubwa watukufu cha Mungu. Tumemsikia Abu Bakar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu, inanukuliwa alikuwa anasema eti laitani kuntu shajara, laitani kuntu hajara, natamani ningelikuwa kimti, natamani ningelikuwa kijiwe, kwani kwa sababu naogopa sintofaulu huenda siku ya kiyama, ni kujishusha. Inanukuliwa Umar alikuwa anafikia kusema law nada munadin yawm alqiyama kullu an-nas yadkhuluna aljanna illa wahida illa wahid la khashitu an akuna ana dhalika alwahid. Akinadi mwenye kunadi siku ya kiyama, kila mtu leo anaingia peponi, watu wote waliokuwa duniani wote leo wataingia peponi isipokuwa mtu mmoja. Kabla hajataja jina nitaogopa kama ni mimi Umar. Sikilieni Umar kisina ucha Mungu wake wote. Anaacha watu wote wa duniani ambao wanafanya maasi, lakini anaogopa yeye kuwa yeye wa motoni. Bakr bin Abdullah bado anaendelea anasema, mimi hata ndugu zangu rafiki zangu wakinikirimu nashikilia kwamba wamejitolea na hawana upungufu. Yani maana yake yeye hata siku moja hajaona dosari kwa wengine, bali anaona dosari lake yeye. Anaendelea anasema, na hata ndugu zangu wakinifanyia ukorofi na ubabe, nafika nasema sio wenyewe, ni dhambi nimefanya mimi, Allah ananiadhibu kwayo, au ni ahadi baina yangu na baina ya Allah tabaraka taala nimeivunja, ndipo Allah ananilipa kwayo.
Wa rahimallahu mra'an arafa qadra nafsihi. Ulama walikubaliana hili neno, Allah amhurumie mtu kajua nafsi yake. Yani inabidi ujijue wewe uko wapi, daraja yako ni ipi, ujiweke pale pale ulipo. Watukufu wa Islam, tukijitahidi kuishi na hili au na hii faida ya kwanza, insha Allah tutajikuta baina yetu hapata kuwa ubaya, na hata ukiwepo kwa makadara ya Allah utakuwa ni mchache. Mimi kuna kisa kimoja napenda kukisikia, napenda kukisoma, naomba nikiseme, sitakisharehesha, ndio mtakinishareheshea mwisho wa darsa. Hicho kisa kisikia kwa masikio ya roho, mtakinishareheshea mwisho wa darsa hichi kisa. Mimi sijakielewaga na nadhani nyinyi kikutupieni nacho hamtakielewa, lakini mkijifikiria, maana ni kisa cha mazingira, sio cha kielimu mpaka utaenda kufanya bahthi kwenye vitabu, utafiti, research. Ni kisa cha mazingira, mwenyewe utajifikiria, utanipa majibu yako. Sasa kwa sisi tunaishi baina yetu. Al-Imamu Al-Marwazi huyu ni mmoja katika wanafunzi wa Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbal ni mmoja katika maulama wa kisalaf, ulama wa kisunna, wanamuitaga ni jabal min jibali sunna, yani ni mlima katika milima ya sunna. Ni hoja Sheikh. Kuna ulama wanamzaniaga Kheri Imamu Ahmad, akisema neno hawezi kumkhalifu Imamu Ahmad. Wako ulama. Kisa kinakuja, huyu mwanafunzi wake anasema hivi, sami'tu Ahmada au sami'tu Aba Abdillah yaqulu an zawjihi. Kisa ambacho sikielewa ndio hichi ambacho nataka nikurusheni mtihani. Mwisho wa darasa mtanisaidia. Na wenye wako kwenye Zoom labda wenyewe ndio wanaanza kuwa na utashi fulani fulani wakapiga piga jicho haraka haraka. Sami'tu Aba Abdillah yaqulu an zawjihi Ummi Salih laqad aqamat Ummu Salih ma'i 30 sana wallahi ma ikhtalaftu ana wa hiya fi kalimatin wahida. Imam Ahmad anasema kuhusu mke wake Ummu Salih, anasema hivi, Ummu Salih tumeishi naye miaka 30, mimi na yeye hatukuwahi kutofautiana kwenye neno. Mimi na yeye hatukuwahi kutofautiana kwenye neno. Hichi kisa nimekileta katika hii pointi ili tuone kwamba tukiishikilia hii pointi tukajitahidi. Pointi yangu ilikuwa ni nini? Pointi tuko inasemaje? Pointi ambayo tuko inasemaje? Kujitahidi kutosemana na kudhaniana khairi. Nimeileta hii pointi au hichi kisa cha Imam Ahmad hapa kwamba tukijitahidi hii pointi tutajikutana ima tuishi kama Imam Ahmad na Ummu Saleh au tukhafifishe. Maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yake na wake zake kuna wakati palikuwa tatizo. Sasa Imam Ahmad ni aje hapa? Hicho ndio kisa mtanifasiria, niambie tafsiri yake ni nini? Naam, tukufu wa Kiislamu. Jambo langu lingine, kabla ya jambo langu lingine ni kwamba tuko tunazungumzia pointi ya kujitahidi kutosemana. Hauwezi ukakaa kama malaika usemi au mteti mtu, haiwezekani. Lakini tujitahidi. Nimetumia hilo neno tujitahidi, tupunguze. Unajua kwa nini nasema kwamba hatuwezi kuepukika? Imam Abdullah bin Wahab ni imamu mkubwa sana. Sikilizeni ili neno amesema limenishangaza. Eti nadhartu anni kullama ightabtu insanan an asuma yawma. Kwa gisi ninavyoona nateta sana, nasemana sana, nimewahi kumwekea Allah nadhiri. E Allah, nikimteta mtu na swaumu, ndio nadhiri yangu. Nikiteta tu kafara yangu Allah ni mpaka ni swaumu. Faajhadani fakuntu akhtabu asumu. Akasema nikatepeta, nikakonda. Maana kila nikiteta naenda kuswaumu. Yaani siku zangu zote naswaumu, najikutana kila siku naswaumu. Nikachoka. Fanawaitu anni kullama ightabtu insanan an atasaddaq bidirham. Nikafika nabadilisha sasa nia. Swaumu itakuja kuniua. Na haijanisaidia. Maana mimi nataka niache lile jambo. Sasa swaumu ni shida. Sasa mimi naweka nia hivi. Nikirudi kumteta mtu natoa sadaka. Natoa sadaka. Famin hubbi darahim taraktu alghiba.
Kwa kupenda pesa sikurudiaga tena kuteta. Kupenda pesa sikurudiaga tena kuteta. Al-Imam Adh-Dhahabi alipokuwa anukuli hichi kisa kwenye Siyar Alami Nubala, sikia neno anavyosema, hakadha wallahi kana al-ulama wa hadha huwa thamaratu al-ilmi an-nafi'. Hivi ndivyo jinsi walivyokuwa ulama wa zamani, na haya ndio manufaa ya elimu yenye manufaa, kwa sababu sio kila elimu ina manufaa. Kuna elimu nyingine inamdhuru mwenye nayo. Kwa sababu tukitaka kuangua hii nanga, tuende kwenye tukitaka kuangua hii pointi nanga, tuende kwenye pointi nyingine. Na nasema hili neno la Ibn Jauzi rahimahullah. Ibn Jauzi alikuwa anasema man hafidha lisanahu min ajli Allah fi dunya atlaqa Allahu lisanahu bishahadati inda al-mauti wa liqa'i Allah, ambaye atakayejitahidi kuhifadhi ulimi wake kwa sababu ya Allah duniani, basi Allah atamruzuku kurahisisha ulimi wake na kulainisha utamke shahada pindi atakapokufa kila kukutana na Mola. Waman sarra lisanahu waman sarraha lisanahu fi aradi almuslimin wattaba'a awratihim amsaka Allahu lisanahu an shahada inda almaut. Na mtu ambaye ataupa uhuru ulimi wake useme utakayo na heshima za Uislamu na kufata aibu zao na kuzichunguza, Allah ataukunja na kuufunga ulimi wake, hautajaliwa kutamka shahada wakati wa kufa. Kwa kweli maneno ya Ibn Jauzi yanaathiri sana na ni mazito. Allah tuwafikishe na atusameh na tuongoze.